Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin. Ndugu zangu, katika aya hii ambayo ndio dalili kubwa ya kuonyesha kwamba Ali bin Abi Talib alitawalishwa au alipewa uongozi, na uongozi huu si kwamba Mtume Muhammad ndo aliopanga, kwamba uongozi huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliopanga. Mwenyezi Mungu yeye ndo alitaka Ali bin Abi Talib awe kiongozi, na wala sio kana kwamba Muhammad alikuja akampendekeza tu. Hapana. Uongozi wa kimungu huwa Mungu mwenyewe ndo anaupanga. Sasa katika aya hii ndugu zangu, ukisoma katika hadithi iliyopokelewa na Bibi Aisha inazungumzia masala haya. Kwa nini mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, ya ayuha rasulu, ewe mjumbe, ewe mtume, baligh ma unzila, fikisha kile ulichoshushiwa. Yani kama vile Mwenyezi Mungu, ukiangalia aya unaona kama vile Mwenyezi Mungu kama anaongea kwa ukali kidogo kwamba ufikishe, kuna jambo ambalo unalo katika moyo wako ya nabii, lifikishe. Kwa nini hutaki kulitoa? Kwa nini unaficha ficha mambo? Bibi Aisha anatutafsiria kipengele hichi, anasema naam, ni kweli Mtume Muhammad alikuwa amtawalisha Ali bin Abi Talib toka mwanzo, toka zamani, lakini aliona Waislamu, aliona maswahaba wanakuwa wariziki, wanaona kama mtume anajipendelea, anapendelea kizazi chake na nini. Mtume akawa anafanya uzito kidogo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamshushia aya hii kwamba wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fikisha, usiogope kile, fikisha kile ulichoshushiwa na Mola wako. Wa illam tafal, na usipofikisha, usipomtangaza Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi, fama ballaghta risalatahu, hii risala uliifanya, hii tablighi yako ya miaka 23 ni sawa sawa na habaa manthura, hujafanya kitu chochote. Lakini fikisha, wallahu yaasimuka minan nasi, Mwenyezi Mungu atakulinda na hao watu ambao wanakuona vibaya, ambao wanakuona kwamba umejipendelea uongozi, umempa ndugu yako, sijui kwa nini, kwa nini ni kizazi chako tu, kwa nini ni hivi. Kama tunavyoona baadhi ya watu walilengwa na mawe kutoka motoni kwa sababu ya jambo la Ali bin Abi Talib, kwamba kwa nini Ali ndo anatawalishwa, kwa nini Ali kadha. Saala sailun biadhabin waqi. Soma kile kipengele cha aya hiyo, uangalie sababu nuzuli ni nini, uangalie tukio gani lilitokea hapo. Mtu alilengwa na mawe kutoka motoni mpaka akafa. Ndugu zangu, sasa Mwenyezi Mungu akasema nitakulinda na watu, kwa sababu inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu la yahdil qauma alkafirin, hawaongozi wale makafiri, hawaongozi wale ambao wanaupinga uongozi wa Mungu. Yule ambaye anapinga uongozi wa Mungu, Mwenyezi Mungu atamtenga. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika tukio hili la Ghadir-Khum, ambaye ilikuwa ni siku ya ni katika Dhulhijja mwaka wa 10 toka kuhama kwa Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina, ambayo ilikuwa ni hija yake ya mwisho, ndo pale alipokuja kumtawaza Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi. Yamezungumziwa mengi sana kuhusiana na uongozi huu, Mtume alifanya nini. Sisi tutafupisha tu kwamba baada ya hapo Ali bin Abi Talib, Mtume Muhammad alikuja akamtawalisha Ali bin Abi Talib. Tena watu wote, Waislamu wote wakasikia, mpaka Waislamu wengine wakina Abu Bakar na Umar, ukisoma katika hadithi zinazungumzia mpaka walikuja kumpa mkono wa pongezi Ali bin Abi Talib kwamba ongera, ongera wewe Ali mtoto wa Abi Talib, umekuwa leo kiongozi wetu na kiongozi wa waumini wote. Lakini ndugu zangu, achilia mbali maswala haya. Wewe unapokuwa unadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha kiongozi, aliacha Waislamu wajichagulie uongozi, tunakuambia sio sahihi.
Fuatilia silsila nzima ya vipindi hivi tulivyovirusha, kuanzia mtume wa kwanza aliacha kiongozi, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka Mtume Muhammad leo aje kupinga uongozi wa kimungu, yeye ndo asiache mtawala, asiwache kiongozi baada yake, inakuwa ni jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache ile kuwa tu na kuchukia jambo, kumchukia labda Ali kwa sababu tu labda mashia wanampenda. Hapana, angalia haki. Achana masuala kwamba hawa wamesema hivi, wamesema. Angalia ile haki ni huyu kweli. Angalia katika historia, Mtume Muhammad aliacha kiongozi, na wala Mtume Muhammad hakuondoka bila kuacha kiongozi hapa duniani, kwa sababu yeye ni mtume na ni mbora na ana ujuzi kushinda wale aliowaacha. Ndugu zangu, kufikia hapa itakuwa tumekamilisha kipindi chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.